Makanisa ya Kiafrika yaliyosajiliwa nchini yameitaka serikali kuangazia sera zake na kutoa suluhisho kwa matatizo ya kijamii na kiuchumi yanayolikumba taifa. Viongozi hao wameangazia umuhimu wa kushughulikia gharama ya juu ya maisha na ugumu wa maisha, huku wakitaka hatua za haraka katika kutatua utata wa SHA, ufisadi katika taasisi za serikali na mgomo wa wahadhiri uliodumu kwa wiki 3.
The cost of living remains unbearable for ordinary Kenyans, particularly the poor and vulnerable. Families are struggling to meet daily needs, with food, healthcare, education slipping beyond reach.
We are saying that Kenya is at a turning point. We must therefore choose the path of justice, peace and accountability. We call upon leaders to act selfishly, institutions to serve faithfully, and the citizens to engage responsibly in the nation building.
OIC Kenya reaffirms the need for genuine national dialogue to address political tension, ethnic polarization, and widening inequalities. Dialogue must be inclusive, bringing together the government, opposition, civil society, faith communities, religious leaders, and the people. Kenya's future depends on the unity in diversity.